Yaani wewe darasa la saba unaniuliza swala ambalo wangeniuliza darasa la kwanza. Sasa wewe adhabu yako lazima upigwe ububu. Jamaa akapigwa ububu kwa nini? Atakuja haribu muujiza huyo. Akapigwa ububu. Kuna wakati mwingine hutaki kuwa na maswali ya kitotototo, lazima ukue kwa jina la Yesu ya. Ili Mungu anapokuja kuongea na wewe anatarajia majibu ya kikubwa. Si tunaelewana vizuri? Si tunaelewana vizuri? Kwa Mungu anajua kutofautisha anavyoongea na huyu na atakavyoongea na yule. Anajua kufanya nini jamani? Kutofautisha. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa kuna namna Mungu anaweza akaongea na mtu kulingana na alivyo, na hata baraka atakazozipata ni kulingana na pale alipo. Sasa Paulo anaongea na Wakorintho, anasema hivi, na aliwanywesha maziwa kwa sababu mlikuwa na tabia za kimwili, na aliwanywesha maziwa, lakini mpaka saizi bado hamtaki, bado mnataka maziwa tu. Anawashangaa. Maziwa ni hatua tu, lakini hutakiwi kila ujenga wokovu wako kwa njia ya kunywa maziwa. No, huwezi ukawa na afya. Wagalatia 4:9-10. Wagalatia 4:9-10. Biblia inasema maneno haya: bali sasa mkisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Are you see? Anasema hivi, kama mmemjua Mungu na kama mmejulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya nini jamani? Ya kwanza. Maana yake hapo mafundisho mengine ya nini? Ya kwanza. Sasa angalia mafundisho ya kwanza yakoje. Mstari unaofuata anasema hivi, anasema mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelewa, isiwe labda nimejitabisha bure kwa ajili yenu. Yaani kuna wakati Mungu aliongea na watu washike siku. Paulo anasema mpaka leo mpo mnafundishana habari za kushika siku. Hayo ni masomo ya darasa la kwanza. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa ukiona watu ambao wamekazana wanahubiriana siku, unakuta Wasabato, unakuta Wasabato wanasisitiza siku ya Jumamosi, siku alibariki Mungu, ndio siku ya Jumamosi. Ni kweli, sio uongo. Kwenye kitabu cha Kutoka ni sura 20, mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Hebu sema, akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Ukisema hivi, Wasabato anasema ewa ni 6 kutoa 9. Aliyesema ni Bwana, akaibariki akaitakasa. Lakini angalia Paulo anachokisema akiwa kwenye darasa lingine anafundisha watu wengine. Angalia kitabu cha Wakolosai. Angalia kitabu cha Wakolosai. Wewe unakutana na Wasabato wanakusumbua, nataka nikupe ukweli, sawa? Kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji Au kwa sababu ya sikukuu, yani Christmas, au mwandamo wa mwezi, yani mwezi wa Ramadhani, au Sabato. Angalia, kwa nini msiwahukumu kwa hayo? Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni nani? Ni Kristo. Nani anayefuata kivuli aache kufuata mtu? Sasa hawa wapo kwenye darasa lao, wanasema usiposhika Sabato upo chini ya mnyama. Lakini Paulo anasema mtu asiwahukumu ninyi kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ya siku ya nini? Kwa sababu vyote hivyo ni kivuli cha mambo yajayo. Sasa aliyekuja ni nani? Ni Yesu. Sasa ngoja nikuonyeshe Biblia. Huyu ni Paulo. Anasemaje? Paulo anawaambia watu, anasema mtu asiwahukumu ninyi. Mtu asihukumu ninyi kwa sababu ya kushika siku. Sasa ngoja nikuonyeshe Yesu anachokisema. Simply, Sabato maana yake pumzika, relax. Watu walikuwa wanapumzika zamani kama kuelezea picha ya pumziko ambalo tutalipata Yesu akija. Bali kwa maana yake. Sasa angalia kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28, utakuta Biblia inasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote mfanyao nini? Mnaostarehe siku ya Sabato. Njoo kwangu ninyi nyote mfanyao nini? Na wenye kulemewa na nini? Nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Nami nitawasabato. Ndio maana yake. Yaani wewe ulikuwa unajipumzisha unaumwa. Unapumzikaje una mapepo? Unapumzikaje unaumwa? Sasa Yesu alipokuja anawaambia watu njooni kwangu, maana yake ni dimension, ni darasa lingine. Wala aliwaambia vile ni Mungu, lakini hapa nakuja sasa, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawasabato mimi Yesu. Kwa hiyo ukifika kwa Yesu, wewe ndio uliye kwenye sabato. Sabato sio siku, sabato ni kuwa ndani ya Yesu. Ukishafika ndani ya Yesu tayari wewe umepumzika. Si tunaelewana vizuri? Umepumzika kwa sababu kashikashi za mapepo ziko mbali na wewe, kashikashi za mizimu ziko mbali na wewe, kashikashi za mashetani ziko mbali na wewe. Kwa hiyo sasa umeshafika ndani ya Yesu. Baada ya kufika kwa Yesu, Yesu anakupa pumziko, anakusabato. Sasa mimi si wahukumu wa Sabato, wako vizuri kwenye darasa lao. Yesu aliwaonya mitume akasema hivi, hawa Mafarisayo wamekaa kwenye mkono wa nani? Wa Musa. Kwa msihukumu. Ila wanayosema sikilizeni, ila msitende kama wao. Yesu alikuwa anasema hivi. Sasa angalia, kuna mahali hawa wa kwenye darasa, angalia ambavyo hawakumuelewa Yesu. Angalia kitabu cha Yohana sura ya 5. Kitabu cha Yohana sura ya 5. Ngoja nianzie mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara wewe mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Hebu sema, alijitwisha godoro siku ya Sabato. Kujitwisha godoro siku ya Sabato sawasawa na kuzini. Kujitwisha godoro siku ya Sabato sawasawa na kuua. Wewe unatakiwa upigwe mawe. Sasa Yesu ambaye ametokea kule anamwambia huyu mwanamke, jitwishe godoro lako ufanye nini? Uende. Ni siku ya ngapi jamani? Ya Sabato. Hutaki kujitwisha nini? Godoro. Sasa endelea, tuendelee sasa mstari wa 16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuuzi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Hebu sema, wakamuuzi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Sasa Kwa sauti sema, wakamuuzi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Sikiliza, kwa kuwa alitenda, anasema akawajibu Yesu sasa, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Wao wanasema amepumzika, Yesu anasema hapana, yupo anafanya kazi. Tumfuate nani jamani? Anayesema baba yangu mpaka saizi yupo kwenye kibarua, au anayesema baba yangu amepumzika? Sasa kwenye kipindi na kwenye nafasi ambayo Yesu ametuweka, hajatuweka tena kwenye position ya kushika siku. Amesema hivi, saa ipo na saa inakuja, waabuduo hawataabudu Jumamosi, watamwabudu Bwana katika roho na nini? Maana yake kipindi kile walikuwa wanaabudu kwenye siku, walikuwa wanaabudu milimani, lakini saa ipo na saa ndio hii, wale wanaomwabudu Bwana watamwabudu Bwana katika roho na ukweli. Hayo maneno anayasema Yesu, lakini sio Yesu tu. Paulo alipokuja akasema hivi, imewapasa alisema hivi, msiache kukutanika kila Jumamosi. Paulo alisema hivyo, si ndio? Jamani, Paulo alisema msiache kukutanika kila Jumamosi, msiache kukutanika kila Jumapili. Sema hivi, msiache kukutanika kila itwapo, kila itwapo, kila itwapo. Wanaokusanyika Jumamosi ni darasa lao, usibishane nao. Paulo anatuambia na Biblia inasema mitume walidumu ndani ya hekalu. Na Yesu amesemaje? Wawili wenu watakapokutanika Jumamosi wakiomba lolote nitalifanya, si ndio? Wawili wenu watakapokutanika Jumamosi. Wa Sabato anasema siku ya Jumapili ni siku ya Sunday, manake ni siku ya jua. Siku ya Jumamosi ni Saturday, siku ya mashetani. Hizi siku ziju kafikiri zilitolewa na Roho Mtakatifu. Ni watu walikuwa wanazipa majina kulingana na matukio ya siku. Sasa sisi hatuabudu siku, sisi tunaabudu katika roho na nini jamani? Katika roho na nini? Na kuabudu kwetu sisi hakupo kwenye siku. Kuabudu kwetu ni kila siku. Ndio maana tukisema Jumatatu tutakuwepo kwenye maombi, tunakuwepo kwenye maombi. Yesu alisema mwezi mkapumzika ninyi, mimi ndo Bwana wa Sabato, manake mimi ndo pumziko. Ukiingia kwangu napumzika, ukiingia kwangu napumzika. Wangapi tangia wameingia kwa Yesu wanaona kupumzika pumzika, si ndio? So pumzike kwenye siku, watoto mara nini, mara upigwe, mara uminywe usiku, utapumzika saa ngapi? Kwa hiyo ni darasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hilo Paulo alikuwa anaambia, yani mnashika siku. Paulo alikuwa anaambia, yani mnashika siku na wachelea isijikana.